Zipo kapu mbili za mastaa wa kibongo ambazo zinatajwa zitakuwa ni pambe mno kwa mwaka 2022. Kapo hizo zinahusisha ile iliyonoga zaidi mwishoni mwa mwaka 2021 ya mrembo Nandy the African Princess na jamaa yake Billnass ama Billy Nenga. Unaweza kusema ni kama mahaba yao yalizaliwa upya baada ya kufunga safari mpaka huko Dubai ambako walikwenda mapumziko na kufurahi penzi lao. Wapenzi hao wa muda mrefu waliamua kwenda Dubai, moja ya miji ya starehe duniani, na kutembelea maeneo mbalimbali kama jangwani na kula bata. Kapo nyingine ni ile ambayo imekuwa ikisemwa semwa zaidi, lakini sasa inaelekea pazuri kama Nandy na Nenga, inayohusu mrembo Mimi Mars pamoja na Marioo ama Toto Badi. Ukiachana na Nandy na Nenga ambao huenda ikazaa matunda mwaka huu kwa maana ya ndoa na mtoto, kumekuwa na tetesi nyingi na za muda mrefu kwamba Mimi Mars na Marioo ni kitu na box, yaani wanatoka kisera kama ule wimbo wa dada Mimi Mars Vanessa Mdee wa Kisela. Katikati ya tetesi hizo, hatimaye Marioo ameanza kukolea wino mwekundu katika tetesi hizo kuonyesha ishara kuna mambo mekundu yanaendelea kati yao. Marioo amejibu ujumbe wa Mimi Mars wa kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa kwa kuweka emoji ya kopa, yaani love, na kusababisha emoji za watu waliotokwa na macho na zile za moto kama zote, na huku wakisifiana kuwa kopa lao ni pambe zaidi. Hata hivyo, mara kadha wawili hao wamekuwa wakitupiliana mbali tetesi hizo pindi wanapoulizwa katika mahojiano mbalimbali. Na kunukuu Mimi Mars alivyoandika kupitia ukurasa wa Instagram: Happy birthday Chi, jina ambalo Mimi Mars anamuita Marioo. Mwenyezi Mungu akujalie miaka mingi zaidi, uendelee kutoa hits na kuandika hits. Enjoy your day Marioo, aliandika Mimi Mars Ijumaa iliyopita akimtakia Marioo heri ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Kama utakumbuka, Mimi Mars ambaye ni Mpare amewahi kushirikiana na Marioo ambaye ni Mdengereko katika wimbo wake wa Una ambao ulikuwa na Young Lunya ndani. Kama ambavyo Nandy ni Mpare, naye amewahi kushiriki na Nenga ambaye ni Mchaga kwenye nyimbo zake kadha kama Dumi na Party, hivyo kuwepo kwa mfanano wa asilimia nyingi. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, Inform Update ambaye nakupa update mbalimbali.